Habari za wakati huu na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Sasa siku ya leo, kufuatia katika ukurasa wake wa Juma Lokole wa Instagram, alionekana akichati na mtu ambazo chati zao ameziposti kuwa jamaa amempenyezea ujumbe au umbea au vidokezo mbalimbali kuhusu ndoa ya mchezaji wa Yanga ambaye ndoa hii wala haikutajwa wala haikuwahi kutambulishwa hapo kabla, na badala yake watu wengi sana wamekuja kushtukia ndoa hii kuwa ni leo, yani leo hii ndoa hii imeshafungika au imeshafungwa, na mahali ndoa hii ambayo imefungwa ni Dar es Salaam Kigamboni. Sasa ndoa hii inamuhusu nani? Ndoa hii inamuhusu Michel ambaye ni golikipa wa Young Africans. Sasa watu wengi sana wametoa komenti zao kufuatia hiki ambacho wamekichokiona, na pia vile vile klabu ya Young Africans nayo haikubaki nyuma, imemposti Abu Michel na kumtakia heri na baraka.
Yani hapa.
Hapa Young Africans imeposti ikimwambia kuwa hongera sana golikipa wetu Michel kwa kufunga ndoa siku ya leo, tunakutakia heri na baraka tele. Sasa kufuatia posti hii ambayo alioposti Juma Lokole, wadau wengi sana wametoa maoni yao. Tukaanza na wa kwanza ni Ali Kamwe ambaye ameposti emoji za kucheka sana. Juma Lokole akamjibu akamwambia kaka hongereni. Huyu mwingine naye anasema huu mwaka Juma hatupumui ni umbea tu. Kuna mwingine naye anasema malaika kitengo cha ndoa kafichua nafasi yake mwaka huu. Kuna mwingine naye anasema sasa kaoa ni umbea. Kuna mwingine naye anasema huu mwaka michepuko itaimba mapambio. Huu mwingine naye anasema huo mwandiko wa biharusi Kigoma kaolewa kimya kimya. Huyu mwingine naye ameweka tu emoji za kucheka. Sasa wengi sana walikuwa wanaona ndoa mbalimbali za mastaa kwa sasa hivi zilikuwa zina trend sana kufuatia mitandao ya kijamii, lakini ndoa ya Michel ni ndoa ambayo imepita kimya kimya na ni ndoa ambayo tayari sasa Michel na huyu mpenzi wake ambao wamefunga ndoa kwa jina ambalo bado hawajalitaja, yeye na mpenzi wake sasa ni mke na mume, lakini ni ndoa ambayo imepita kimya kimya. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Unaweza ukatuandikia kupitia comment section tukashare maoni wote kwa pamoja. Je, Michel alichokifanya ni kitu kizuri kufunga ndoa kimya kimya na wote kuja kusikia tu ndoa, au ingebidi aalike watu ndoa iwe na shamla shamla? Nini maoni yako? Unaweza ukatuandikia maoni yako kupitia comment section. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zote mbalimbali zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii.